Jana tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2019 ilikuwa ni mfanano wa tarehe na mwezi wa kuzaliwa wa rapa kutoka Rock City Mwanza, Young Killer. Sijui kafikisha miaka mingapi, sisi hatuhusu, lakini ngoja tuendelee na story yetu. Kama kawaida ya mastaa hupostiana kwenye mitandao ya kijamii kutakiana heri na baraka. Jambo hili hata kwa Young Killer lilifanyika, wengi walimposti tukasema yes, loves ndo hii sasa kwa wasanii. Lakini kabla siku haijaisha, mida ya saa 5 usiku, mtoto wa Kichaga mmoja hivi mwenye mitindo yake hapa mjini, Jackline Wolper, akaamua kutafuta klipu za Young Killer. Nasikia zingine mpaka alimuomba mtumie, nasikia lakini sina uhakika. Kisha akapendezesha peji yake kwa kuposti posti tatu akimuishi mwana hip hop huyo kutoka Mwanza. Hii si kawaida kwa kweli kwa Jackline Wolper, huyu huyu mwenye mashauzi yake amposti msela fulani hivi kutoka Mwanza tena mara tatu na kuandika ujumbe wa kumwombea furaha kuliko pesa. We thubutu. Na hii hashtag ya njoni kwambie je, mara you are the best, imekuwaje? Kuna namna hapa. Sasa na wewe Msukuma ulikosa majibu mengine mpaka ukaweka vi-emoji vya makopa eh? No bana, acha tu connect doti. Lakini ningependa kukusomea kile WOLPER aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. On your birthday, I'm advising you to smile and enjoy as much as you can, for you never know what the future holds. Happy birthday to a special somebody. I'm very proud of you. I call you killer. Akaweka vi-emoji vya makopa, afu akaandika, akaweka emoji ya Mia, akamtagi Young Killer Msodoki. Hiyo ilikuwa ni post ya kwanza ambayo WOLPER aliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini post ya pili pia ambayo WOLPER aliweka ilikuwa inamuonesha Young Killer akiwa anafanya show na akaukopi ujumbe ule ule ambao alikuwa ameandika kwenye post ya kwanza. Lakini WOLPER hazikupita dakika kadhaa, akaposti tena picha ya Young Killer akiwa na bodyguard wake, akaandika hapo najikuta nani, enjoy your day my favorite hip hop, akaweka hashtag ya njoo nikwambie, akamtagi Young Killer you are the best. Nikurudishe nyuma kidogo, Young Killer alishatamka maneno ya kumkubali WOLPER akiwa kwenye kipindi cha Bartender cha Wasafi TV na Jonijo. Young Killer alitamka maneno haya: Jackline Wolper bana ni mtu poa sana, nimempitisha, hata ikitokea chochote chochote kinatokea, mtu fulani poa alafu mtoto mzuri. Young Killer akahitimisha kwa cheko fulani hivi la kutoka kwenye mshipa wa damu unaotoa damu kwenye moyo kupeleka kwenye kiuno. So hiyo ndo story ambayo tumekusogezea leo kupitia e-trending ya Rick Media kuhusiana na posti ambazo ameziweka mwanamitindo lakini pia akiwa ni mwigizaji kutoka Tanzania Jackline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram akimuishi jamaa fulani hivi muuni fulani hivi kutoka Mwanza Young Killer Msodoki. Kumekuwa kuna mengi ambayo yanaongelewa, ukiangalia comment za mashabiki kutokana na kile WOLPER ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu wamekuwa na maswali, kunani kati ya Young Killer na Jackline Wolper? Pengine Young Killer akapata bahati ya kudate na Jackline Wolper, mimi sijui bana. Ngoja tumcheki Young Killer mwenyewe atafunguka zaidi kuhusiana na hili swala linaendaje. Kwanza tupe maelezo ya kutosha.